Let's go stop. Baba mwenye nyumba nimerudi. Hatari sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, eh? Television, ikiwa leo ni siku ya Dimaji. Dimaji maana yake ni siku ya Jumapili. Yaani leo nimekuwa tofauti kwanza. So una kwanza design hata madress code makali nini na miwani yangu alonipa mjomba Werrason, eh? Hii hapa ndio Afro Hit. Ni moja kati ya vipindi bora kabisa hapa town na Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Langu jina naitwa Abdul Malick Anania, kile ukiita Anania Junior mwana Nzambe, ukiniita Solar Power Talented Man utakuwa hujakosea. Hii ni Afro Hit moja kwa moja kutokea Migombani hapa mjini Zanzibar. Kama kawaida yangu, Afro Hit ni show moja ambayo huwa nakuletea miziki ya tamaduni zote. Ama nini bwana? Nadhani umeweza kuona mwenyewe mwanzo, tumeweza kuona na ngoma ya kutoka kwake William Ndianga Makamba Werrason ni moja kati ya wanamuziki ambao wakubwa wanafanya vizuri sana sasa hivi. Werrason alianza mwanzo na bendi yake ya BCBG, ambapo bendi ile ilikuwa inakutanisha kina Jibe Mpiana, walikuwa watu wengi sana kutoka kule Kongo, lakini pia tukaja kufungua na ngoma nyingine ya pili kutoka kwake Tarsisi Masela Joto, lakini juzi aliniambia kwa sema amebadilisha sasa anajiita Tarsisi Masela Trump. Tarsisi Masela, tutaanza kwa Tarsisi Masela. Tarsisi Masela alikuwa ni mmoja kati ya wanamuziki wa Akudo Impact. Wakati kipindi kile Akudo Impact inaanzishwa mwaka 2007, kulikuwa kuna wanamuziki wakali ndani yake akiwemo Christian Bella Obama, alikuwa ndo kama Le President, akiwa na Tarsisi Masela Joto, akiwa na Canal Top, akiwa na wanamwita Alan Kabasele mtoto wa Pepe Kalle, akiwa na The Grip Butam. Baada ya ukimya siku nyingi sasa hivi Tarsisi Masela amekuja na ngoma yake inaitwa Usingizi. Nadhani mwenyewe umeweza kujionea ni bonge moja ya track, kwa sababu unajua bwana, raha muziki ya dance, unacheza huku unakuwa mwenyewe una starehe. Lakini leo Jumapili leo ninakuwa nina story nyingi sana, lakini pia nataka nikudokeze tu kwa kama muda utaruhusu, leo hii nitaweza kukuletea kamuvi kidogo ambacho itakuwa kila siku nakuwa nakupa mwendelezo wake. Ni movie ya marehemu Wembeje wa Pashau Penye Kikumba almaarufu kama Papa Wemba aliyefariki mwaka jana akiwa kule Abidjan alipoanguka kwenye stage. Kwa hiyo Papa Wemba aliact movie hiyo ikiwa mwaka 96. Katika hiyo movie ndani yake kuna mastaa wengi kibao, yuko Joseph Yampanya maarufu kama Pepe Kalle, Awilo Longomba akiwa bwana mdogo sana yupo katika hiyo movie. Lakini pia kiachilia mbali hayo na kuja katika ile exclusive interview ambapo mwanamuziki nguli na mkonga hapa nchini Tanzania, hii kidogo ni tanzia, anaitwa Roni Kitam, ameweza kufariki dunia mwisho wa wiki iliyopita. Hivi sasa hivi ni msiba wa pili ambapo umeweza kutukuta, endapo wiki mbili zilizopita tulipata msiba mwingine kwa baba yetu mlezi wetu wa muziki wa dance nchini Tanzania Shaban Dede aliweza kufariki dunia siku Alhamis na akazikwa siku ya Ijumaa kwenye makaburi ya Kisutu pale Dar es Salaam. Mama nini bwana? Lakini pia tutapata story nyingine sasa hivi ambayo kutoka kwake kocha wa dunia mwenyewe, kwa yeye ni kocha wa dunia Muumini Mwinjuma. Ndipo juzi kati bwana alianza kumnanga Kamarade Ali Choki na kusema Kamarade Ali Choki anamsikitikia sana kurudi Twanga Pepeta kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamuziki wa siku nyingi, mwanamuziki mkongwe, amekaa katika game muda wa miaka 30 na amefanya tamasha kubwa la miaka 30, lakini leo hii Ali Choki yeye kama mkuu wa muziki anaamua kwenda kutumwa tena na mama Asha Baraka kwenye bendi ya Twanga Pepeta. Mimi kaida yangu huwa nakuwa siongei sana. Wacha nikupeleke uweze kuona hii exclusive interview ambayo ameongea kocha Muumini Mwinjuma kwa njia ya simu. Toleka.
Wa baadhi ya wanamuziki wa Twanga nilijua tu kwamba Choki hatapata amani pale. Nakumbuka nilivyoteseka mimi pale, ukiacha kiongozi wa bendi mwenyewe na wale wapiga vyombo baadhi, wapiga magita, lakini baadhi ya waimbaji pale wana chuki binafsi kabisa, kama wimbo wake mwenyewe Choki alotunga. Hawajiamini. Akienda mwanamuziki star pale wanakuwa na roho mbovu.
Nishai kushuhudia pale Choki siku moja kanuna pembeni anaamrishwa avae uniform na stage master wa bendi bwana James Kibosho. Sasa ukiangalia vijana wote pale ni watoto ambao aliwalea mwenyewe, saa nyingine Extra Bongo au walipitia Double M huku, ni wadogo zetu wa mbali sana. Lakini leo unakwenda pale mtu ataka wewe akukomande sasa. Maana na uhakika kabisa Asha Baraka hana roho hivyo za ajabu za anamheshimu Choki kwa sababu Choki ameitoa mbali bendi ile pamoja na kuhama kwake. Lakini kuna wanamuziki ambao wameingia pale sasa hivi kutunga nyimbo kwenye mbinde, kuimba mbinde, lakini wamekuwa na roho za ajabu kwa wanakuwa na chuki. Kwa nini anakwenda pale tena mtu kama Choki au Muumini akifika pale wao wananuna? Na ndio kilichowarudisha Kupaza na Dogorama, kilichowatoaga pale Twanga baada ya Choki kuingia pale, sababu ya chuki tu binafsi. Wameona kwa nini huyu mkongo karudi, sasa sisi hatutasikika tena. Kwa hiyo ushauri wangu ndugu yangu, bora aje kwangu huku nije kumwajiri tena Double M hapa, nitampa mimi, nitampa heshima kuliko dharau anaonyeshwa pale na watu wadogo. Lakini narudia tena kwamba hichi kisa cha kujitakia ni kilanga chake, kwamba na mwenye kilanga wapewe pole.
Family Team. We are together.
Awowo
We are together. We dance together.
Africa, Europa, America, Asia.
Mama yo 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 loketo lushe, tusenga loketo. Mama yo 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 loketo lushe, tusenga loketo. Ayo tusenga zenga loketo. Ayaka mama loketo eh. Nosaro na sugari maranda, cheki mono kibino kenoi. Loketo mama eh, kiuno samaki utamu.
Everybody put your hands up, make some noise.
Nikwambie tu kwa hii ni Afro Hit kutoka hapa hapa moja kwa moja Zanzibar Cable Television. Bwana, Jumapili hii ya leo nina vitu vingi sana. Nina vitu vingi sana. Kimojawapo leo nitakuwa na mgeni kutoka kule nyumbani Demokrasia ya Kongo, anaitwa Peter Kwech. Huyu Peter Kwech yeye ni mtu wa translate, makambo ya translate. Makambo ya translate maana yake yani ni mtu wa kutafsiri zile nyimbo, yani anajua Lingala mpaka basi. Kisha pia sifa huyu jamaa Peter Kwech, pia yeye anacheza, ana talent moja ya kucheza safi sana. Tutakuwepo naye hapa baada ya muda mfupi, lakini leo hii yeye atakuja kutafsiri nyimbo ya Ekotite kutoka kwake Koffi Olomide. Kwanza twende tukaone nyimbo ya Ekotite, baada ya hapo nitakuja na Peter Kwech hapa hapa. Mpigie simu mwenzako, amwambie mwenzake kuwa baba mwenye nyumba ndo nimeshakuja na hewani sasa hivi ni Afro Hit. Banaya Nzambe wanaya Nzambe Mukulu, twende toleka
Family Team. We are together.
Awowo
We are together. We dance together.
Africa, Europa, America, Asia.
Mama yo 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 loketo lushe, tusenga loketo. Mama yo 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 loketo lushe, tusenga loketo. Ayo tusenga zenga loketo. Ayaka mama loketo eh. Nosaro na sugari maranda, cheki mono kibino kenoi. Loketo mama eh, kiuno samaki utamu.
Everybody put your hands up, make some noise.
alikambulize chuma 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 bra. Hatari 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 sana. Hii ndio Afro Hit, moja kwa moja kutoka Zanzibar Cable Television. Ni moja kati ya show ambazo zimekuwa zinafanya vizuri sana hapa town, lakini kama nilivyokuambia, baada ya kurudi hapa nitakuwa niko na mgeni wangu ambaye anaitwa Vie Peter Kwech, mwanampoto Isawa Mbele. Yani huyu ni mmoja kati ya watu hatari sana. Wapo Vie Peter Kwech?
Ndenge nini papa?
Ah, kalme.
Makambo bien.
Bien kabisa.
Solola bien.
Solola bien.
Ozaka bien.
Zaka bien.
Mbote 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 mbote.
Ya.
Mbote petit na ngai.
Merci bien.
Ozaka na tata na kati ya nani ya bana mboka.
Bwana Mboka.
Bazotala yo sikoyo.
Mwana Mboka mtaa kule Bongo. Utajua mwenyewe.
Makambo mbote mbote.
Makambo.
Makambo bien.
Ah, makambo bien kabisa.
Bonjour, bonjour.
Bonjour calme.
Comment ça va?
Ça va bien.
Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Junior Anania Mwana Nzambe.
Yes. Kama kawaida naitwa Peter Kwete kwa sababu Nataka nikutafsiri hii nyimbo kwa sababu wengi wakiwa wananiuliza maswali. Tunataka nyimbo ya Ekotite. Nitakusafiri hiyo Ekotite vizuri. Kwa hiyo Ekotite nitakufahamisha kwa nini alimba hii mambo ya Ekotite.
Kwanza kabla tujawapa ile Ekotite, labda wangeweza kumfahamu huyu Koffi Olomide, Koffi Olomide, Papa Del Piero, Abracadabra, Papa Mopao, DJ Legra, ana majina mengi sana huyu.
Koffi Olomide. Okay. Anaitwa Papa Mopao. Le grand Mopao. Ah!
Ana Papa Mopao.
Papa Mopao. So unaona pale utaona nyimbo jina lake inaandika pale Papa Mopao.
Papa Mopao.
Baba Mopao.
Hii kwanza, hii papa kwanza ina maana gani? Maana tunaona papa kiaje, papa na maana gani? Papa na maana gani?
Papa ni baba.
Papa baba.
Papa Mopao.
Kwa umesikia wewe nyumbani huko? Papa maana yake ni baba. Papa baba.
Baba.
Mopao.
Mopao ndio lake kama kawaida, lakini nataka nikufahamishe kwamba sasa hivi Koffi Olomide anatimiza miaka 61.
What?
61 sasa hivi.
61 miaka.
Alifanya kabla nani yake.
Hebu kwanza nitele milango mfukoni kabisa. Vye unidanganye wewe.
Nakwambia 61 deja miaka 61 sasa hivi.
Miaka 61 iko vile bado. Lakini siamini maana yake unachoniambia, ama sikio yangu yana tongotongo.
Ndio nakwambia alifanya baki nani yake. Nani yake alifanya wiki iliyopita.
Alifanya birthday yake.
Basi yake akafanya vizuri, mambo vizuri, lakini kuna nyimbo nyimbo ya sasa hivi ametoa.
Wa. Okay, sasa jamani msishangae huyu kidogo Kiswahili kidogo kama kinampiga piga chenga hiyo, maana nasikia nyimbo nipa nipa ni maana yake nyimbo mpya ndo mpya ndo nipa.
Mpya.
Azali.
Okay. Papa Mopao.
Watu subiri kwanza vile. Watu wasema kizungu kizunguzungu.
Okay.
Kumbe na kuna wenzetu wana rangi nyeusi lakini pia Kiswahili pia kinapiga chenga.
Nina Ezaka Bongo.
Hatari, Ezaka Mbongo mwenyewe.
Ezaka Bongo.
Bala. Okay vile bila kupoteza muda.
Okay.
Hebu tupe kwanza historia ya hii nyimbo ya Ekotite ama Selfie.
Okay. Ekotite nataka nikufahamisha Ekotite manake ni ijaingia. Koffi alikuwa na mpenzi wake. Wakati alikuwa na mpenzi wake, sasa mpenzi alikuwa anampenda sana Koffi Olomide. Alimpenda sana. Lakini baada hapo unajua ma promise ambayo ilikuwepo. Koffi Olomide bakapeana promise kwamba sasa nataka tukutane. Unajua mpenzi wako na wako inabidi lazima mkutane. Wakakutana, wakapeana mambo. Akasema bwana mimi nataka tuoane. Sio mbaya, mpenzi wangu unanifaa. Baada hapo mwanamke akafanya ujanja. Unajua wanawake sasa hivi wana ujanja sana. Ujanja alifanya ipi? Baada hapo akakutana na Koffi Olomide. Akapatiana ma promise nini nini nini. Lakini baada hapo akamwambia Koffi Olomide, Koffi, hapa sasa hivi mambo tayari.
Yani mambo tayari nini, mambo tayari yani ya harusi.
Mambo tayari, si unajua ndombolo.
Ah, ndombo ya solo, ndombolo.
Mwana ndombolo se koti deja. Unaona ndombolo tayari.
Hatari basi, yani usongee sana hiyo leo, maana kusongea sana hiyo unatokea kwa nyumbani utapa kizunguzungu, bado watu unaona watu sasa hivi wazima TV zao bure, kumbe kwa lugha yako. Mimi kidogo utakuwa na wapiga makambo ya translate mikono mbako na yeye zala mwana kitoko.
Okay. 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 Baada hapo akampa mambo.
Vye ya.
Baada hapo akauliza vipi? Anasema mambo tayari. Anasema ekotite hajaingia.
Ingia.
Ile nyimbo sio ya kwangu, hajaingia. Anasema haijaingia, sema haijaingia. Baada hapo akamwambia sasa kama imeingia, lakini inabidi tuende sasa kwa dokta. Unaona? Aangalia kwamba sasa
Okay, kwa maana pale alikuwa anamwambia haijaingia, yani kuwa le progrès, yani mimba, yani le progrès manake ni mimba, kwa hiyo haijaingia ujauzito kwa Kiswahili fasaha.
haijaingia. Ujauzito pale, ujauzito. Lakini baada hapo sasa Koffi Olomide akamwambia kwamba sasa inatakiwa twende sasa kwa dokta, taenda katizama ni kweli au imeingia.
Dokta. Hatari. Kama ujauzito upo ama ujauzito hakuna.
Unaona? Kama hayupo. Ndio maana sasa akaenda kwa dokta.
Hatari.
Akaenda kule, dokta akacheki, akatizama, akaangalia, akasema kwamba sema hamna kitu.
Hamna kitu.
Ndio maana Koffi amesema ekotite.
Sasa vie.
Unaona? Subiri, ekotite. Manake sasa unaona kuna kipindi wakati eko nacheza tosekamute manake akao buka kingo.
Beuza shingo.
Kwa hiyo anaonyesha kama sema asikuwa anaangalia tena ule mpenzi wake. Sasa hivi anaanza kuangalia mwingine sasa.
Kuangalia mwingine sasa. Hatari atatumaliza.
Unaona? Ndio maana akamwambia kwamba sema ekotite. Ndio maana tosekamke ndio Alifurahi wakati alienda Papa Mopao wakati alienda kwa mganga, kwa nani, kwa dokta, akacheka.
Eh. Eh. Kwa dokta. Eh.
Namuuliza nilikwambia vipi haijaingia ile ujauzito.
Eh. Kabisa.
Ndio maana kwa Papa Mopao, ndio maana kwa sema ekotite.
Huyo Papa Mopao.
Kwa hiyo utaitizama vizuri.
Kotite. Lakini sasa vie Peter Kweti. Mimi nina historia moja ambayo kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kamal Chili.
Kama chini
Kamal Chili alinihadisia historia, ananiambia kuwa hii hapa historia hii, sasa sijui nani mkweli. Yeye ya kukuona toka Kongo, kwa hiyo mimi nitakuamini wewe kwa sababu mimi sijai kufika Kinshasa. Na paonaona tu katika ramani na nikikaa kwenye Google kule production, boss wangu anifunzaje akiniambia tafuta vitu natafuta na naona.
Sawa sawa. Lakini sikiliza, kama unataka hii nyimbo, kuna interview tuliyomfanya, tunaweza kuita hata Koffi Olomide. Na tunamuita pale, sio kumuita.
Hatari hiyo. Tutamleta hapo Zanzibar Cable.
Yeko kule, tunaongea hapa. Sasa atakwambia
Yani vie Peter Kwechi amesema atamfanyia interview direct, ataongea makambo la translate bizala kamoko na yeza.
mpaka direct mambo ekotite.
Kotite. Hatari. Sasa mimi story ambayo nilikuwa nimepewa niambiwa kuwa kwamba bwana mkubwa Koffi Olomide siku hiyo alikuwa usiku, alikuwa ametoka na gari yake. Sasa njiani akakutana na polisi wale wanaopiga patrol pale Kinshasa. Kwa hiyo akauliza leseni yake, akasema leseni hana. Kwa hiyo wakaanza kufukuzana. Kwa kufukuzana, baadaye wakaja kumkamata. Kwa sababu kuja kuona kumbe Mopao. Wakashtuka polisi kwa sababu kumuona Koffi nasikia kule Kongo kule sio kitu cha kawaida. Kwa sasa nakwambia, Amnenda akamwambia buka kingo, yani tugeuze shingo, akageuza shingo. Tuseke mokeki, wakacheka kidogo, ushamwambia ndio wakapiga selfie zwanga foto kuchwa, wakapiga foto.
Mama. Hii nyimbo ya Ekotite ikiwa maana yake inaonyesha mpenzi wake alimwambia kwamba mimba tayari. Unaona?
Lakini sasa vie Peter Kweli tumeongea sana. Wewe mimi ninavyoamini mimi na ninavyoambiwa kuwa ninyi watu wa kule Kongo muna kipaji sana vya kucheza na vya kuimba.
Sasa.
Kisha nyinyi kwa nini nyinyi watu wa Kongo, ukimwona Mkongo, yani Mkongo ukimwona kama mimi ndio wacheza, lakini lazima hii atavaa. Lakini kitu kimoja tu, wewe hujavaa mpaka hapa. Kwa nini wengine wanakuwa wanavaa mpaka hapa?
Sikiliza, unajua Kongo kuna kuvaa kule shule.
Shule.
Kuna shule ya kuvaa, unakuonyesha jinsi ya kuvaa.
Ya kuvaa. Wewe vipi ulipita kwenye shule?
Ele mingi kule.
Unidanganyi kweli umepita?
Nakwambia kule lazima uende kusoma shule ya kuvaa.
Kwa maana mwenyewe pia ulipita shule ya kuvaa.
Inabidi kuvaa kwa sababu
Wewe mwenyewe ulipita shule ya kuvaa?
ile sijapita.
Wewe hujapita, wewe hujapita.
Sijapita hii. Ndio, lakini
Basi hujatimia mkongo. Kidogo, pandisha mpaka hapa kidogo. Yaani ile pale itakuwa ndio kuvaa yenyewe kabisa.
hapo sio vizuri. Hapa usivaa.
Utakuwa ni kama le professeur Defao.
Itakuwa kama defao. Unajua defao? Aha, itakuwa kama defao.
Defao hapa.
Papa mkulukulu.
Lakini sasa jengine, tumeona Kongo ni moja kati ya nchi ambayo inaongoza kutoa wanamuziki ambao wana vipaji vingi sana. Labda asili labda na chimbuko la muziki linatokea wapi? Hebu leo tuwajuze watazamaji wa Zanzibar Cable Television.
Mambo ya miziki, mambo ya miziki.
Yeah.
Miziki kila mmoja ana kipaji chake. Sawa?
Yeah.
Mfano kama nikupatia mfano ya Fally Ipupa.
Fally Ipupa.
Unaona? Fally Ipupa si na unaongea Fally Ipupa kwa sababu Fally Ipupa ana kipaji chake tangu alikuwa mtoto.
Nimeshtuka basi niliposema unaongea Fally basi nikajua kusema labda wewe Fally Ipupa umekaa naye tangu mdogo unamjua, kwa hiyo kidogo maana nimekutolea macho kidogo.
Fally Ipupa tangu alikuwa mtoto mdogo. Alikuwa mdogo, alikuwa nimba anaenda kusoma kundi ipo anacheza, anafanya huyu mtoto anafaa. Unaona? Akaanza kuimba. Lakini sasa kibaya alifanya. Sawa? Akaua babake. Akaua babake.
Hatari.
Aliua babake leo na ile mwimbo aliimba. Alikuwa analia, analia.
Inaitwaje nyimbo?
Inalia. Nitakufahamisha ile nyimbo, iko mwimbo.
Utanifahamisha.
Alilia.
Ushaisahau mwenyewe?
Aha. Baada hapo wakati alimaliza kuua babake leo, baada siku ya siku mbili siku tatu akaoa na mamake. Ndio maana unaona Fally Ipupa kimbe nyimbo lazima. Unaona sasa hivi ametoa mwimbo.
Sasa aliua, subiri, aliua au alikufa?
Kuna nyimbo aliua kwa ajili apate ile ustar.
Aliua. Usta. Le patron, le président du général.
Unaona le patron. Aha. Ndio maana aliimba mwimbo kama sema botika ngana lela.
Tokos.
Likangana lela bana maye.
Hatari.
Unaona, wache nicheze au niache nini nifanye nini ni
Bana huyu Mi vile nahisi yani wengine kama unanipiga toli hivi.
ndio nakwambia. Ndio nakwambia sasa kwamba sema kumbe Fally Ipupa.
Bala. Okay, vie mimi kidogo sasa hivi tushaongea mimi sasa hivi kuonesha watu kama wewe kweli ni mkongori man number 1, uoneshe kipaji cha kuweza. Hebu tupate muziki wa Ekotite, kisha huku kidogo unatupa vitu.
Okay.
Twende DJ, tupe Ekotite. Hapa hapa leo live kabisa mubashara ndani ya ZCTV Ekotite hapa hapa watu wanapiga Ekotite. Toleka.
Kaka bango.
Hatari. Hebu leta kwanza nikusikie kwanza hii. Bora uvunjike wewe lakini isivunjike. Hatari. Twende baba. Hatari. Bala huyu. Huyu.
Baba nyuma kidogo.
Wapi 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 mokio. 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 Hatari.
Mambo.
Lazima ya kabisa.
Inasema baba.
Twende. Hatari. Hatari. Hii kweli ni mubashara. Hii kweli mubashara. Haijawahi kutokea.
Huko kule kutite.
Kotite mkulukulu mwenyewe.
Kama una mambo mazuri hawezi kufanya.
Haya kabisa.
Hii ndio
Kama hata kwanza maana mikono inauma tena sasa. Ongea kumbe unajua kucheza hivyo vile. Hatari sana. Na mpenzi mtazamaji wa ZCTV, hii ni Afro Hit moja kwa moja kutokea Migombani mjini Zanzibar. Lakini niseme asante sana kwa wewe ambaye ndio kwanza sasa unafungua TV yako. Hii ni moja kati ya show iliyo bora kabisa iliyojazwa na TBS na ZS na kila kitu chake, yani show ina mavila vitu. Tukitoka hapa sasa hivi baada ya Makambo le Translate ama uchambuzi kwa lugha ya Kiswahili, uchambuzi ama tafsiri za nyimbo za kule Kongo, mimi sasa nataka nikupeleke moja kwa moja live juu ya jukwaa. Unajua leo live juu ya jukwaa ni ya nani? Surprise. Twende ukaone hii live juu ya jukwaa. Baada ya live juu ya jukwaa nitarudi tena hapa hapa, usiondoke. Toleka.
Family Team. We are together.
Awowo
Africa, Europa, America, Asia.
Mama yo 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 loketo lushe, tusenga loketo. Mama yo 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 loketo lushe, tusenga loketo. Ayo tusenga zenga loketo. Ayaka mama loketo eh. Nosaro na sukari maranda, cheki mono kibino kenoi. Loketo mama eh, kiuno samaki utamu.
Everybody put your hands up, make some noise.
tulika. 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 Tulika.
Ah, hatari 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 sana vile. Unaona vitu hivi, hivi vitu vya balaa.
Mambo
Bwana, hii ndio live juu ya jukwaa. Hii show ilikuwa ni show ya jana kutoka kwao The African Stars Twanga Pepeta, ambayo ilikuwa imefanyika pale maeneo ya Kinondoni Mango Garden jijini Dar es Salaam. Niliweza kusafiri moja kwa moja nikaenda kushuhudia hiyo hapo show kutoka kwa The African Stars Twanga Pepeta. Pale kosi lilikuwa limetumilia kwa kuwa kuna Haji Ramadhani Haji Makuke kutoka Bongo Star. Haji Makuke ni huyu jamaa, kuna hapa Tanzania kuna shindano inaitwa Bongo Star Search, huwa inafanyika kila mwaka hili shindano. Ndio huyu Haji Ramadhani yeye ametokea pale, alikuwa ni mshindi wa mwaka 2011, ilifanyika Bongo All Star Search.
Sasa
Kwa hiyo yeye akapatikana ni mshindi. Kwa hiyo ameamua kukikuza kipaji chake pale The African Stars Twanga Pepeta chini ya Mama Asha Baraka, Omari Baraka, Asani Rehani, lakini pia kikosi hicho kikiundwa vizuri na First Lady wa bendi hiyo Luiza Mbutu, kukiwa kuna Kalala Junior mtoto wa Komando Hamza Kalala, kukiwa kuna upande wa gita kule kuna Godi Kanuti, kuna Osea Bezi, Jojo Jumanne, kuna nani mwingine, kuna Victor Mkambi kwenye upande wa keyboard, kuna James Kibosho kwenye upande wa drummer. Yani ni bonge moja timu katika pale safu wachezaji kuna Maria Soloma, Stella Manyanya, Vicky Maganaizi, Dogo White, Hamza Mapande na wengine wengi sana ambao wanaunda hili kundi la The African Stars Twanga Pepeta. Lakini mimi nakushukuru sana kwa time yako wewe mtazamaji wa ZCTV, endapo umekuwa umeniunga mkono tangu pale ipo timu saa 2 kamili kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki mpaka kufikia hivi. Kwani sasa hivi wana kuna meno wanasema wahenga. Unajua maana wahenga?
Wahenga. Wahenga ndio.
Wahenga maana ni watu wa kale, watu wa zamani.
Wa zamani pale.
Nyinyi kwenu Kongo mnaita nini watu wa zamani?
Watu ya kala, watu ya kulutu.
Batu ya kulutu.
Watu ya kala, watu wa zamani.
Basi batu ya kulutu wanasema vipi? Wakati ni mali, ukiupata utumie na ukiukosa ujutie. Lakini mimi nashukuru temu yangu nimeipata vizuri na nimeitumia vizuri vile ipasavyo kabisa inavyotakiwa. Wakati ukitumia unahitaji ukiutumia vizuri, kutumia vizuri unahitaji.
Kosala malamu.
Wakati wangu nimeutumia kwa salama malamu, yani na salima na salibe.
Nasali malamu, nasali bien. Nasali bien, bien.
Na saini wakati wangu nimeutumia na salibie kabisa.
Amefanya vizuri.
Lakini pia niseme nitoe shukrani za dhati sana kutoka kwanza kwa my super duper director Mani from Zenji kwa kuniwezesha kunipa fursa hii ya kuweza kukaa hapa na kuweza kufanya kile ambacho ninachokiweza. Lakini pia salamu nyingi pia zimwendee the big boss mkurugenzi wangu Mohamed Aljabi. Lakini pia salamu nyingi ziendee watu wa studio kule, Mohamed Burhan, Jaden Smith na pamoja na Mr. Hatu ambao wanawezesha kuna ambao wanawezesha naonekana vizuri sasa hivi kupitia mng'ao wa HD. HD maana HD wewe?
Eti mimi amesifahamu.
HD maana yake unaona vile inavyoonekana vile, mambo mazuri ndio HD, high definition, haya yote yanapatikana hapa Zanzibar, inapatikana kokote.
Mambo mazuri.
Lakini mimi langu jina naitwa Abdul Malik Anania.
Zanzibar.
Ukiniita Anania Junior, ukiniita Mwana Nzambe, ukiniita Talented Man, ukiniita Solar Power, utakuwa hujakosea. Na wewe mwenzangu?
Mimi naitwa kama kawaida, naitwa Peter Kwete. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba sema translate iko vizuri, kwa hiyo sio iko hatari.
Hatari sana. Yeah.
Kwa hiyo nakupa biga na wewe sio kusema ulipoteza muda, unataka kujifunza kitu fulani.
Yeah. Yeah.
Nataka nikwambie vipi, hii nyimbo ya Ekotite inatakiwa huku naishi na mpenzi wako uko mjanja.
Yeah. Yani ukiwa na mtu wako uishi naye vizuri.
Unajua vizuri.
Lakini pia niseme pia asante sana kwa kakaangu, lakini pia niseme asante sana kwa kakaangu Saidi Mdoe kutoka Saluti 5. Much respect sana brother. Lakini pia niseme asante sana kwa Kamali Manji kutoka pale Mlandege Football Club. Lakini pia niseme asante sana Bin Jubail Collection kwa kuniwezesha kunivalisha kiatu kikali. Lakini pia niseme sana asante sana Chama, asante sana my wife to be Milford Munzi. Lakini pia niseme asanteni sana kwa nyote ambao mmekuwa mnaungana nasi kila siku kutazama Zanzibar Cable Television. Unajua kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Lakini kabla sijaondoka, naenda kukuacha na kitu ambacho kinaitwa Starehe. Stare kutoka kwao Cheke Dar es Salaam akiwa na Joto. Hawa ni wanamuziki ambao wanaunda kundi la Family Team wakiwa kule nchini Marekani. Mwaka jana walikuja wakashuti hii video. Sasa mimi nakuacha na hii goma la Stare. Toleka. Tukutane tena wiki ijayo.